Duniani WHO limeachwa kwenye njia panda baada ya Marekani kusitisha ufadhili kwenye shirika hilo licha ya WHO kumrai Rais wa Marekani Donald Trump kubadili msimamo wake. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno anatuarifu jinsi hatua hii itaathiri pakubwa sekta ya afya humu nchini.
Serikali ya Marekani imesitisha rasmi ufadhili kwenye shirika la afya duniani na sasa taifa la Kenya litashuhudia changamoto katika kudhibiti magonjwa ya malaria, kifua kikuu na ukimwi.
Kuna zile services zenye tulikuwa tunapewa free of charge kama kutolewa damu, kufanyiwa other tests. Kama mimi, for example, kuna zile tests za ku test kidney, liver function waliniitisha 2800.
Ukienda kwa facility utapata ya kwamba saizi hakuna PrEP, alafu kitu ingine hakuna condoms.
Taifa la Kenya limenakili ongezeko katika idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, visa 20,105 vipya vikinakiliwa mwaka wa 2025 pekee. Kenya sasa italazimika kutafuta mbinu ya kupata shilingi bilioni 42 kila mwaka katika kudhibiti maambukizi.
Testing has been a problem. Laboratories, CD4 viral load and monitoring of HIV has been a problem.
Kumekuwa na aina sugu ya kifua kikuu ambayo inawaathiri Wakenya 1,000 kila mwaka. Shilingi bilioni 10 zinahitajika kugharamikia udhibiti, huduma na matibabu ya kifua kikuu. Ugonjwa wa malaria pia unazidi kuwa donda sugu katika sekta ya afya ya umma nchini, visa milioni 4.1 vikinakiliwa mwaka 2025. Shirika la Afya Duniani linasema kuwa linakumbwa na wakati mgumu kupata asilimia 25 inayohitajika katika bajeti yake mwaka huu wa kifedha, na sasa zaidi ya wafanyakazi 1,000 watapoteza ajira.
I can say that by 30 June 2026, mid-year, the number of WHO global staff will be projected to reach 7,360, which represents a 22% reduction.
Taifa la Marekani limekuwa likitoa fedha zaidi kwenye shirika la afya duniani na kwa mwaka kifedha 2022-2023 Marekani ilitoa dola bilioni 1.2, ishara tosha kuwa kuna pengo kubwa katika shirika hilo.
Withdrawal from WHO is a lose for the United States and it's also a lose for the rest of the world.
Taifa la Marekani limesitisha ufadhili kwenye shirika la WHO likisema kuwa halikuridhishwa na jinsi shirika hilo lilivyoshughulikia janga la korona na kuwa linatapeli Marekani kwa kuitoza ada ya juu. Elizabeth Atieno, TV47.
Kazi safi Elizabeth Atieno, na ni matumaini yetu kwamba patakuwepo na mwanga haswa kwa swala hilo la afya kwa wale ambao ni wagonjwa wa taifa hili kufaidi.